Usipeleke mbele video hii, ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana wewe ni mmojawapo ambaye unapoomba ni kama hauoni matokeo ya maombi yako. Nimefika wakati ile hali ya matumaini ya kwamba ukiomba utapata matokeo imekuondoka. Natamani unisikilize mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu leo Mungu atarejesha tumaini la maombi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikwambie, Yesu Kristo akamwambia Petro ya kwamba mwaminini Mungu. Yesu akamwambia Petro, mwaminini Mungu. Yesu, nini kilitokea? Utaona Yesu Kristo alipokuwa anatoka Bethania, aliuona mtini. Alipoona ule mtini akadhani ya kwamba anaweza akapata matunda kutoka katika ule mti, lakini Bible inasema ya kwamba hakuona matunda katika ule mti. Nini Yesu alifanya? Bible inasema ya kwamba Yesu Kristo akaulaani ule mti. Alipoulaani wakaondoka yeye kwa wanafunzi wake wakaelekea hekaluni Yerusalemu. Lakini ilipofika asubuhi wakarudi katika njia ile ile. Waliporudi katika njia ile ile, Bible inasema Petro akauona ule mti ukiwa umenyauka, tena umenyauka toka shinani. Oh, haleluya! Kuna siri ya kujifunza hapo. Yesu Kristo alipouambia jana yake, wanafunzi wake walizidi kuona majani yamechanua, walizidi kuona mti umesimama, wakafikiri ya kwamba Yesu alichokiomba majibu hayajatokea. Wao wakajua ya kwamba Yesu ameomba ila majibu hayajatokea, wakaondoka, wakajua Yesu ametamka tu. Ila asubuhi wale wale waliosikia Yesu akitamka wakaona mtu umenyauka toka shinani. Nini tunajifunza? Maombi unapoyaomba unaweza ukawa kana kwamba haujayaona matokeo, ila nikwambie Mungu anapenda kudili na vitu kutokea shinani, kwa sababu vitu kama kitu ukidili nacho katika majani tu, kwa majani yakikauka, lakini kama shina halijakauka, yale majani yatachanua. Na ndio maana unakuta vitu vingi huwa tunaviombea, tunavitamkia maombi, tunaviombea, tunaona kana kwamba vimeisha, kana kwamba vimeondoka, lakini kumbe shinani bado shina liko vile vile. Maji yakipita kwenye ile shina, vile vitu vinachipuka. Na ndio maana hata Ayubu anasema ya kwamba mti hata kama ukifa, ukisikia harufu ya maji unaamka. Na ndipo ambapo ilivyo, kuna mambo tunayaombea tunaona kana kwamba yameisha, lakini yakisikia harufu ya maji yanachipuka tena, tunaona he, yamerudi tena. Na ndio maana Mungu anapenda adili na vitu kutokea shinani. Na ndio maana unapoomba maombi yako, Mungu anaachilia majibu kwanza kwenye shina. Sasa Mungu anapoachilia majibu kwenye shina, nini kinatokea? Wewe uko juu unaona mti bado una majani, unaona mti bado umechipuka, unaona kana kwamba jambo uliloliombea kana kwamba bado lipo, unaona jambo ambalo umeomba Mungu aliondoe kana kwamba bado lipo, jambo ambalo umeomba unahitaji Mungu akupatie kana kwamba aliji, unaona hauoni matokeo, matokeo hauyaoni kabisa. Lakini nikwambie, Mungu ameshadili shinani. Hata watu waliokuona umeomba au umeombewa wanaweza kafikiri bado haujafunguliwa, bado hujapona, bado majibu hayajatokea, lakini ngoja nikwambie, shina limeshakauka. Wanafunzi walipokuja kesho yake asubuhi, ndipo akaona mtu umenyauka toka shinani. Nikwambie, tangu siku ulipoomba, fundisha moyo wako kuamini ya kwamba imetokea. Ndio maana Yesu anasema kwenye Marko sura ya 11 mstari 23 ya kwamba ukiamini umeyapokea yatakuwa ya kwenu, mkiamini mmeyapokea yatakuwa ya kwenu. Unapoomba amini ya kwamba umepokea. Ukiamini, Yesu hasemi amini mtayapokea, anasema amini umeyapokea. Unapoamini ya kwamba umeyapokea saa hiyo, hata kama yanaonekana bado ni mabichi yanachanua, lakini kwambie, maadamu shina limeguswa, as matter of time, kesho, kesho kutwa, ni kwambie utaona limenyauka kabisa, utaona jambo limetokea. Wanafunzi wa Yesu walipoona Yesu ameomba leo, wakafikiri majibu hayajatokea, ila kesho asubuhi wakayaona. Sio kwamba majibu yalitokea asubuhi, sio kwamba mti ulinyauka asubuhi, ulinyauka at the spot Yesu aliposema. At the spot uliposema, majibu yametokea. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, fundisha moyo wako kuamini ya kwamba unapoingia kwenye maombi imetokea. Kama yule mwanamke alitokwa na damu akasema, nikigusa pindo nitapona. Amini ya kwamba ulipoomba imetokea. Mungu wa mbingu na nchi anadili na jambo lako toka shinani. Nikwambie, as matter of time utaona matokeo katika jina la Yesu na utayaishi maombi yako. Mungu akubariki. Please usikose video ijayo.